Kwamba hana haki na kiwanja kile. Kumbe watu waliona kimekaa muda mrefu kwa mtu akajimilikisha. Hata Dar es Salaam kuna mtu alifanya kitu kama hicho kwenye nyumba yangu moja, akawa pembeni hapo kukawa na kiwanja kimekaa muda mrefu. Tukashangaa anatangaza na kiuza, wakati mtu tunamjua ambaye na kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi tuingilie kati. Lakini utapeli wa viwanja ni mwingi sana, na asikudanganye mtu. Swala sio kusaini makaratasi kwa mkuu wa nini serikali ya mtaa. Kama kiwanja sio cha yule mtu anayekuuzia, umeshaliwa. Utamshtaki tu kwa ajili ya kupata kurudisha madeni, lakini kinachomata ni karatasi, document ambayo inaonekana wewe ni mmiliki au sio mmiliki halali. Nataka kuongea kuhusu roho ya kupata na kupoteza. Amekuja kanisani, ameombewa vizuri, amepona ugonjwa wa tumbo. Anatoka kanisani, anaanza kuendesha maisha vizuri, ansa zimekwisha, anatembea mjini, anagongwa na pikipiki, mguu unakatwa. Ninaongea kuhusu roho ya kupata, kupanda na kushuka. Ni roho kabisa, ni mamlaka ambayo inatembea. Natamani uitambue na Mungu akupe neema ya kuona. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari ule wa kwanza nasema mwanadamu, Ayubu 14 mstari ule wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ayubu 14 mstari wa kwanza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, lakini zina taabu nyingi. Mpendwa katika Bwana, kuna wakati tunaanguka, kuna wakati naweza kuanguka kwamba mambo ya uchumi umegoma. Unaweza kuanguka, matatizo yamekuzidia. Swala sio kuanguka kwa sababu maisha yamejaa tabu. Swala ni kwamba baada ya kuanguka unaenda kiwango gani kwenda mbele, kwa sababu kuanguka kunamaliza pesa, kuanguka kuna kuaibisha, kuanguka kuna kunyima nguvu za kiroho kwenda katika maisha ambayo Mungu amekusudia chini ya jua. Sasa unisikilize kwa makini. Nimekutana na watu wengi, ni marafiki zangu ambao siku moja walikuwa matajiri sana, wana magari mjini hapa, wana majumba, lakini sio mmoja au wawili nimewakuta wakiwa maskini wa kutupwa baada ya miaka kama 10. Alikuwa na hela nyingi, uchumi mzuri, maisha bambam, lakini muda sio mrefu chote kinashuka. Na hata kanisani hapa nimekutana na mtu ambaye alikuwa anaendesha mpaka magari, lakini leo anatafuta hela ya mboga. Amepangisha nyumba kama 10 anazo, ila maisha, ile roho ya kuinuka na kushuka imemsawazisha, haina huruma. Kwa cha msingi ni kuitambua. Sasa nikwambie dalili za roho ya kuanguka na kushuka. Ya kwanza, kama wewe ni mwanafunzi unasoma lakini huelewi, unasoma muda mrefu, matokeo yanakuja unapata 20, 40. Una maana ile roho ya kuinuka na kushuka inakukamata. Kama ni mfanyabiashara au mtu ambaye unaishi unafanya kazi nyingi kwa bidii kubwa na kujituma usiku na mchana, unapata kiduchu. Unalima shamba, unashangaa unachovuna akirudisha hata mtaji wako. Roho ya kuinuka na kushuka haikuachi miaka mitatu, unashangaa hakuna kinachoendelea. Inaitwa roho ya kuinuka na kushuka. Jambo la pili, matatizo mengi mpaka huwezi kuelezea. Yaani unatoka matatizo ya kifedha yanakuja matatizo ya afya, yanakuja matatizo ya kifamilia. Yaani ukipiga mahesabu hicho kichwa kinavyozunguka huko ndani, hey. Inaitwa roho ya kupanda na kushuka. La tatu, ukiona ukipata hela lazima iishe. Unajua manake? Yaani ukipata leo shilingi 1000 lazima iishe.
Ukipata 10,000 lazima kutoka asubuhi mpaka jioni lazima ishe. Yaani wewe kichwa chako kimekaa kutulia tu, hakijakaa kutulia. Roho ya kupanda na kushuka. Ukishaona tu una spidi kali, hata ukipewa 100,000 leo, yaani unatamani ununue kila kitu, unatamani ununue hiki, unatamani ufanye hiki, unatamani hela iishe, jua tayari roho. Yaani huwezi kutulia na hela. Wengine wanaita chuma ulete, sio kweli. Ni roho ya kupanda na kushuka, inatawala akili yako, kwa hiyo inakufanya utapanye badala ya kutulia. Jambo lingine ni mtu ambaye watu wanakudharau na wanakukandamiza makusudi, wala hawana neno. Roho ya kupanda na kushuka. Jambo la tano ni mtu ambaye kila taarifa unayoipata katika maisha yako inakukatisha tamaa. Kwa lazima unakuwa na msongo wa mawazo sio wa kawaida. Hakuna taarifa njema katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mpendwa katika Bwana, jitafakari, hiyo sio roho ya kawaida. Pambana na hiyo roho. Jambo la tano, unakuta mchongo umekuja kabisa vizuri, pap, kuna biashara au kuna hela, ghafla inapeperuka. Yaani mambo kabisa, unaona hii ngoma imenyoka hii. Alafu unaanza kufurahia sasa, unasema yes, wiki ijayo. Imetoweka. Mwanafunzi unasoma karibu na mtihani unaugua. Inaitwa roho ya kupanda na kushuka. Lakini jambo lingine, watu wengi ambao wana roho ya kupanda na kushuka wanakosea sana kwenye kuoa. Unapata mwanamke au mwanaume mtambo wa gesi. Sihitaji kuelezea, maana sio somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naposema mtambo wa gesi unanielewa. Haleluya. Hakuna faraja, kwa sababu ndoa iliundwa kuwa ni faraja. Ndoa iliundwa kuwa ni sehemu ya pumziko. Lakini unakuta ni mateso mara mbili. Na mara nyingi unakuwa na majuto kwenye hiyo ndoa. Jambo saba, ni mtu ambaye unapata baraka mara zinaondoka, mara zinakuja, baraka zinaondoka, zinakuja. Yaani kuna wakati unakwenda vizuri mpaka unatoa ushuhuda kanisani, alafu ikianza kipindi cha ukame yale yote yaliyotoa ushuhuda na sasa ni laana, hakuna kinachoendelea. Baraka ni Abraham, Biblia inasema kwamba Mungu alimbariki akawa tajiri kwa mali. Yaani unaongezeka. Kiwango cha Mungu ni kwamba aliwaambia Adamu na Eva, nendeni mkatawale, mkamiliki, mkatamalaki dunia na muongezeke. Ingawa sasa watu wanakosea sana kuongezeka maana kuzaana. Hiyo ni sehemu ndogo sana, lakini katika kila mambo, maeneo matatu: kiuchumi, kiafya na kiroho. Na kuongezeka kuzaa pia ni sehemu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, la nane, unakosa msaada kwa Mungu na kwa wanadamu. Yaani unaomba lakini bado ngoma inagoma, kama Mungu hakusikii vile. Unafunga kama Mungu haje, yaani kama vile unaomba sijui kwenye hewa, yaani huoni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ni giza, yaani Mungu haonekani, unamlilia Mungu wapi? Hakuna kinachoonekana. Unaona unapiga maji, yaani kama mtu umekaa katika jina, lakini mbona sioni matokeo? Kuna roho inazuia. Lakini pia kwa watu wanaofanya kazi wanashushwa cheo bila sababu, au unafanya kazi muda mrefu bila kupanda cheo. Roho ya kupanda na kushuka. Jambo moja kubwa utakalomwona mtu ambaye ana roho ya kupanda na kushuka, anapenda kulaumu wengine. Unajua mimi asingekuwa fulani ningekuwa vile. Mimi kama baba yangu angenipeleka shule, mimi na akili sana. Sasa kwa nini uende shule? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mtu analaumu wengine kwa ajili ya matatizo yake, tayari ni tatizo. Unatakiwa ubebe mzigo mwenyewe. Usimlaumu mtu yoyote, maadamu una akili timamu, una mikono na miguu, pambana kieleweke. Jambo la 10, watu kukuchukia bila sababu.
Hujakosea kitu, lakini watu wanakuchukia tu, hawataki kusaidia. Na wengine mpaka wana ndugu zao ambao wana uwezo tu mkubwa, sio kwamba hawana uwezo, lakini wakiwapigia simu wanawachukia. Ana uwezo, ndugu yake anamwambia ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, au mtu ana uwezo ambaye yuko naye karibu, ana uwezo mkubwa sana, lakini ameamua kutomsaidia na huwezi kumlazimisha. Roho ya kuinuka na kushuka. Jambo la 12, yako mengi, namalizia moja la mwisho kwa sababu ya muda. Ni somo pana, linahitaji nzima kuweza kujifunza. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo ni kubwa ni ile roho inamfanya mtu anakuwa mzembe. Anaweza kupoteza siku nzima bila chochote na akajisikia amani tu, lakini hiyo inaambatana na hali ya uvivu na kila anachokifanya. Ukimpa kufanya lazima atajikata. Ukimpa chochote lazima itatokea kitu kitamzuia asiende. Roho ya kupanda na kushuka. Lakini pamoja nayo inaambatana na mtu ambaye ni mwepesi kukopa hela lakini halipi, hana uwezo wa kulipa. Wiki ijayo tu nitalipa. Yaani wiki ijayo tu mambo yatakuwa safi, wala yaani hiyo wala haina maswali. Na mwingine hata haya anakuambia nipe asubuhi, jioni, jioni tu. Narudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasema hivyo kutana tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukiomba badala ya kukopa una shida gani? Kama una shida. Bwana Yesu. Kwani lazima utumie uongo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wengi wanaopata roho ya kupata wanapenda ni watu ambao wanasingiziwa kesi. Anaweza kuwa anapita tu hapo mjini, watu wakaja kumkamata, mwizi, mwizi, mwizi. Jamani, mimi nibe wapi? Lazima ulale jela kwa sababu ni roho inakukamata. Unaweza kuwa umekaa sehemu tu ukashangaa watu wamekuja, polisi wamekukamata, hujui hata kwa nini, au wanakuja nyumbani kwako kukubeba kabisa. Hata baadaye unakuja kugundua, walikosea, sio wewe, ni mtu fulani wa mtaa ngapi. Ni nini kinachofanya vile? Sio kitu kingine, ni maroho. Yale maroho ya kupanda na kushuka yanafanya kazi kama walinzi mlangoni mpaka uangamie. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inatufundisha kitu ambacho natamani tusimamie hapo tunapoenda kwenye hatua ya maombi. Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akazunguka huku na kule akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Hichi nilichokuambia ni maonevu. Yaani sio kwamba umekosa chochote, na utajichunguza labda nimekosea mahali fulani kwa Mungu au no, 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 no. Ni roho za maonevu. Lakini na habari njema kwako, Yesu Kristo yule yule yupo hapa jioni leo. Haleluya. Na angependa unapoenda kuomba jioni leo, na kama unaona kama nilichokisema kinagusa sehemu kubwa ya maisha yako, lazima ujitoe. Ijumaa lazima ujitoe. Ombea hilo tu. Kama unaona kilichoongelewa katika madhabahu jioni leo kinakuhusu, Ijumaa basi ni kwako, kwa sababu tutawasha moto, lakini moto sio mdogo namna hii, unahitaji kupigwa moto wenyewe kuvunja hizo roho za kupanda na kushuka. Vinginevyo, ngoja nikwambie ukweli, utajenga nyumba, utanunua na gari Mungu akikupa, siku moja usiku itatokea nyumba yote itaungua moto. 3 mstari wa 10, Zaburi 33 mstari wa 10. Tusome pamoja hapa tumesimama. Zaburi 33 mstari ule wa 10. Anasema, natamani tuone kinachosema. Farasi 33 mstari wa 10. Anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Kwa cha kwanza lazima ujitafakari na ujiulize.
Je, kuna eneo lolote la maisha yangu ambalo hiyo roho inanisumbua? Na naomba nikwambie wazi, dalili mojawapo kubwa sana kwamba hiyo roho inafanya kazi kwenye maisha yako ni kukosa usingizi. Usingizi unakuwa wa mang'amung'amu, ulale vizuri, ujue tayari adui anataka kuvuruga akili yako, ushindwe kuwaza vizuri ili ufanye maamuzi mabovu. Kwa lazima ujipange. La pili, ya kupasa utubu dhambi zako kwa namna tofauti, kwamba kuna jambo unalijua usilijua umelitenda, Mungu akulipe. Na katika kutubu dhambi omba rehema. Rehema maana yake nini? Mungu naomba upendeleo. Inawezekana kweli mimi nilizaliwa hivyo. Inawezekana nilikuwa ni mtu wa kukosa. Kuna watu wanaitwa fungu la kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha somo hilo, fungu la kukosa na fungu la kupata. Ndio maana kuna watu wanaitwa wateule, si unajua wapo, na kuna watu ambao sio wateule. Dunia ndio inaendeshwa hivyo. Sasa unahitaji uombe rehema. Rehema maana yake nini? Sio kwamba ninafaa, lakini Bwana naomba unirehemu, nisaidie maisha yangu sitaki. Yabezi tulijifunza asubuhi, alikuwa jitu la ovyo, alikuwa na naye na roho ya kupata na kukosa, familia yake yote hivyo hivyo. Lakini akasema mimi Bwana naomba nibadilishe historia. Mungu naomba rehema, nahitaji kuwa mtu wa kupata. Ukiwa mtu wa kupata, hata kama utaanguka pap, utainuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa mtu wa kupata na kukosa, ukiamka unaenda kimazima, hamna kuinuka tena. Si kwa katika jina la Yesu.
Baba yangu katika jina la Yesu.
Naomba jioni leo, aina yoyote ya nira ya kuinuka na kushuka, ya leo kuwa juu, kesho kuwa chini.
Baba jioni aina ya kuinuka na kushuka, ya leo kuwa juu, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, naamuru nira ya kushuka na kuanguka, toka kwenye maisha yangu, angamia kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu. Ninaamuru toka kwenye maisha yangu, angamia kwa moto katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kila aina ya adui wa nyumba baba yangu, adui kutoka nyumba mama yangu, adui kutoka nyumba baba yangu ambaye ananitangazia mabaya na kuwafukuza watu wanatakiwa kunisaidia.
Mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kila aina ya maadui wa nyumba adui wa nyumba mama yangu, adui wa nyumba baba yangu, ambaye ananitangazia mabaya na kuwafukuza watu.
Ninaamuru huyo adui, moto wa Mungu juu yako.
Ninaamuru moto
Baba, ninanyosha mikono, inua watu wa kunisaidia, inua watu wa kunishika mkono, inua watu wa kutembea nao, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu wenye baraka, niunganishe na watu watakaonipa neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
inua watu wa kunishika mkono, inua watu wa kutembea, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu wanaonisaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba jioni leo, aina yoyote ya laana ambayo inainuka mchana na kuniangusha usiku, inainuka usiku na kuniangusha mchana, leo kwa jina la Yesu ninavunja laana ya kuanguka na kuinuka, ninavunja laana ya kuinuka na kuanguka, ninavunja laana ya kuinuka na kuanguka katika jina la Yesu.
Baba yangu, naomba jioni ya leo, aina yoyote ya laana ambayo inainuka mchana na kuniangusha usiku, inaanguka usiku na kuniangusha mchana, leo kwa jina la Yesu ninavunja laana ya kuanguka, ninavunja naanguka katika jina la Yesu.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Laana ya kuinuka na kuanguka toka katika jina la Yesu.
Laana ya toka katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba jioni leo, aina yoyote ya tamaduni, tabia ya nyumba baba yangu, tabia ya watu wa nyumba baba yangu ambayo imenikamata inasababisha niinuke na mara nashuka, ninaiamuru leo hiyo tabia futika kwa damu ya Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, naomba jioni ya leo, aina yoyote ya tamaduni, tabia ya nyumba ya baba yangu, tabia ya watu ya nyumba ya baba yangu ambao inasababisha hiyo
Uzembe wote ndani yangu futika kwa damu ya Yesu. Uvivu wote ndani yangu futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
uvivu wote ndani yangu futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninainua maisha yangu leo, naomba Bwana, aina yote ya udhalimu, manyanyaso ya magonjwa, ya mateso, ya kiuchumi, manyanyaso ya kiroho.
Baba, ninainua maisha yangu ee Bwana, aina yote ya udhalimu, manyanyaso ya magonjwa, ya mateso, ya manyanyaso ya kiroho, nainua mikono, najichukua mimi Rehema, najichovya katika damu ya Yesu, napokea nguvu mpya kuanzia leo.
Baba, nainua mikono, ninajichukua mimi Sako, najichovya katika damu ya Yesu, napokea nguvu mpya kuanzia leo. Mimi ni wa juu, kwa maana Baba yangu ni wa juu.
Mimi ni wa juu, kwa maana mimi sio wa chini, mimi ni wa mbele, mimi sio wa nyuma.
Mimi si wa chini, mimi ni wa mbele, mimi si wa nyuma. Ninatabiri, ninatabiri kuanzia ibada ya leo, kila nalofanya ninafanikiwa.
Ninatabiri, ninatabiri kuanzia ibada ya leo, kila nalolifanya nimefanikiwa.
Ninatabiri Kuanzia ibada ya jioni na siku zote za maisha yangu, Mungu ananikutanisha na watu sahihi.
Kuanzia ibada ya Siku zote za maisha yangu. Mungu ananikutanisha na watu Mungu ananikutanisha
Mungu ananikutanisha na watu sahihi. Mungu ananikutanisha na watu sahihi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa maisha yangu, nena mema kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.
Leo tunamtukuza, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza, ametenda mema huyu, ndio maana leo tunamtukuza, ametenda mema, ndio maana leo tunamtukuza, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi
tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele ilivyo. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Hakika
Wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.